Kipindi hiki cha Tunatekeleza kinakujia kwenu kwa udhamini wa Workers' Compensation Fund.
Na mtazamaji, nakukaribisha tena katika kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho ni mahususi kabisa cha serikali kinachokufahamisha namna ambavyo serikali inatekeleza mambo mbalimbali kupitia katika sekta zake, na bado tunazungumza na wakuu wa taasisi ambazo ziko chini ya serikali kuu. Kipindi hiki cha Tunatekeleza kinakuja kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 mpaka saa 2 na siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30, na mwenyeji wako ni mimi Edward Kondela. Na pia unaweza ukafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia YouTube live stream, habari maelezo, na pia katika mitandao ya Facebook na Instagram Tunatekeleza. Kipindi hiki kinakuja kwa udhamini mkubwa kabisa wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Leo hii tunaye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA Bwana Hamza Saidi Johari, ambaye atatufahamisha mengi namna ambavyo TCAA inavyotekeleza mambo mbalimbali kuhakikisha wewe Mtanzania unaweza kunufaika kupitia mamlaka hii ya usafiri wa anga Tanzania. Karibu sana Bwana Johari katika kipindi hiki cha Tunatekeleza.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana sana. Kwa Watanzania wengine hawaifahamu TCAA ni nini, mamlaka hii ya usafiri wa anga Tanzania. Kwa kifupi sana wajulishe mamlaka hii inahusika na nini na majukumu yake hasa ni nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mamlaka ya usafiri wa anga ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa sheria ya Bunge. Sheria ile ya wakati ule mwaka 2003 ambayo ilikuwa inaanzisha mamlaka hii, ambayo baadaye ilikuja kuunganishwa na sheria mama ya usafiri wa anga kwa maana ya Civil Aviation Act ya mwaka 1977 sura ya 80 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaanzisha sasa mamlaka hii kuwa mdhibiti. Tunasema kwamba mamlaka ya usafiri wa anga ni mdhibiti au msimamizi wa sekta ya usafiri wa anga kuhusiana na masuala yote ya uchukuzi wa anga na masuala yote yanayohusu matumizi ya anga ya kiraia ambayo sio ya kijeshi, kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kusimamia sekta hii. Sasa tunapozungumzia udhibiti wa sekta ya usafiri wa anga, kimsingi tunamaanisha mambo makubwa yafuatayo. Kwanza ni kudhibiti usalama, tunasema safety and security. Sasa katika udhibiti wa usalama tunaangalia mambo madogo madogo yafuatayo. Kwanza tunaangalia huyo muombaji, kwa maana ya hiyo shirika la ndege au kampuni ambayo linataka kutoa hizo huduma. Kwa hiyo tutaliangalia lina sifa gani. Kwa hiyo tutalipitisha katika hatua tano za uthibitisho. Lazima tukuthibitishe ili uweze kutoa hizo huduma. Wanasema kwamba ni hatari sana kuruka juu, kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuthibitisha kwamba una sifa za kuweza kutoa hiyo huduma.
Labda hatua, umesema kuna hatua 5, hatua zipi kwa watu ambao wafahamu?
Kwa hiyo kwenye zile hatua tano kuna hatua ile ya maombi, kwa hiyo ya mwanzo kabisa ya maombi. Kwa hiyo atatuma hatua yake, atatuma maombi yake, na kwenye yale maombi ataeleza anataka kufanya nini, ana ndege za aina gani, ana wataalamu wa aina gani, ataeleza katika zile hatua za mwanzo za maombi. Kwa hiyo baadaye, baada ya kumhakiki na kumwangalia na kumuona kwamba anaelekea, tunampeleka, tunakwenda kwenye hatua ya pili sasa ya maombi rasmi. Yale ya mwanzo yalikuwa ni ya mwanzo tu, tunakwenda kwenye maombi rasmi.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye maombi rasmi sasa ndipo sasa anapoleta sasa zile nyaraka zote na zoezi zima la kupitia zile nyaraka zote alizokuwa nazo, aina ya ndege anazotaka kuwa nazo na vitu vyote ambavyo ni vya msingi ambavyo kwa mujibu wa sheria tunapaswa kuviangalia. Basi akifuzu sasa pale ndo tunakwenda kwenye hatua ya tatu sasa ya kufanya verification ya zile document. Baadaye tunakwenda hatua ya nne ya kufanya demonstration mpaka tunapokuja kumpitisha. Ni hatua ndefu ambayo inaweza kuchukua miezi 3 mpaka 4 kulingana na yeye anavyo, kwa sababu kunaweza kuwa na kwenda na kurudi, kwenda na kurudi kwa kadri ambavyo yeye anavyotekeleza matakwa yetu.
Na katika haya makampuni au mashirika wakati yanaomba labda kutoa huduma, kuna masharti ya namna gani? Mfano labda idadi ya ndege ambazo labda anapaswa kuwa nazo Aina labda watumishi.
Ni muhimu sana kwa sababu kwa idadi ya ndege lazima ziwe kuanzia 2 na kuendelea. Kwa hivyo na masuala ya watumishi, ndio maana kama nikirudi tena kama nilivyokuwa nataka kuanza kueleza, tutaangalia shirika, tukimaliza tutaangalia ndege, aina ya ndege alizokuwa nazo. Una ndege aina gani, ziko ngapi? Na hizo ndege lazima tuangalie ubora wa hizo ndege ili mwisho wa siku tuweze kutoa cheti cha ubora wa hizo ndege, kwa sababu lazima tuzihakiki, tuhakikishe kwamba ndege hizi zinaweza kukidhi mahitaji, kwamba zitaweza kuruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine zifike salama.
Labda Bwana Johari tupate labda maelezo ya kina kidogo hapo katika kuhakiki hizi ndege. Ukiangalia ni ndege ambazo zinatengenezwa katika mataifa mbalimbali na ni teknolojia ambayo tunasema kwa Tanzania sisi bado hatujaanza kufikia kutengeneza ndege. Lakini hapa nchini tuna wataalamu hao wa kutosha kuweza kukagua hizo ndege kabla hazijaanza kutoa huduma.
Ndio, ndani ya mamlaka tuna wataalamu ambao wanazijua ndege zote hizo. Na kama ni ndege mpya kabisa ambayo pengine labda hatuna uelewa nayo, basi huyo mtu wa huduma ambaye anatoa hayo maombi basi atalazimika kuhakikisha kwamba wataalamu wetu hawa anawapeleka kwenda kuiangalia hiyo ndege mpya waweze kuielewa vizuri kabla haijaja hapa. Lakini ndege nyingi sana wataalamu wetu wako vizuri, kila aina ya ndege wanaweza kuihakiki na kuipitisha. Kwa hiyo jambo la pili tutaangalia ndege. Kwa hiyo ndege tutaangalia ubora wake, and then baada ya hapo tutaangalia watendaji. Watendaji tunamaanisha marubani na mainjinia. Hawa marubani ambao wanataka kurusha hizi ndege zako wamepitia vyuo gani, wana sifa gani? Na vyuo hivi pia vile vile tunavitambua, tumevipasisha kwa mujibu wa sheria zetu za mamlaka ya usafiri wa anga. Lakini pia vile vile tutaangalia karakana, kwa sababu mwisho wa siku ndege baada ya kuipa cheti cha ubora tunataka iendelee kuwa na ubora ule ule katika maisha yake yote. Kwa hiyo karakana ni muhimu. Sasa karakana yako nayo vile vile ikoje? Kwenye karakana tutaangalia hao wahandisi uliokuwa nao kwenye karakana. Tutaangalia tools zile ambazo zipo kwenye karakana facilities, tutaangalia stores. Unajua spares kwa mfano, spares kwenye stores kule, kila spare ina mahitaji yake. Kama ni matairi yanatakiwa yawe kwenye chumba chenye giza. Spares zingine zinahitaji temperature, joto ala aina fulani. Sasa na hii stores yako nayo imekaaje? Na watu wale ambao wako kwenye stores pia vile vile wana sifa gani? Na masuala yote ambayo yanahusiana na karakana kwamba yamekaa vipi. Na karakana na yenyewe lazima tuipasishe, tunaipitisha kwenye hatua zile tano kama tunavyoipasisha shirika. Kwa hiyo ni si zoezi dogo. Kwa hiyo tutaangalia tukisharidhika na masuala ya karakana, lakini pia masuala vile vile ya zile documentation, zile nyaraka ambazo umezitengeneza zote zinazohusu masuala ya mafunzo. Je, umejipangaje katika masuala ya mafunzo? Kwa sababu hao wataalamu wote watahitaji mafunzo from time to time. Sasa na yenyewe umejipanga vipi? Tutapitia yote hayo kabla hatujakupa.
Na kwa upande wa kuangalia labda kwa uhakiki ama uhakika wa kampuni yenyewe katika kutoa huduma, kwa sababu kuna baadhi ya makampuni yalianza huduma na ukuta anatoa labda miezi kadhaa afu kampuni inakufa. Huwa mna utaratibu wa kuangalia kwamba huyu anayetaka kutoa huduma kwamba ana uwezo wa kufikia labda mpaka kipindi fulani
Ndio, hiyo sasa ndio kwenye udhibiti wa kiuchumi. Kwenye udhibiti wa kiuchumi makampuni mengi sana ambayo yanaanza afu yanakufa, yanaanza afu yanakufa. Tatizo kubwa linajikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi zaidi, masuala ya uwezo wake yeye wa kuweza wa kibiashara. Kwenye udhibiti wa kiuchumi tunataka shirika lolote au kampuni yoyote ituletee sisi upembuzi yakinifu wa soko. Wewe unataka kuingia kwenye soko, umefanya upembuzi yakinifu wa namna gani? Utuletee mpango wako wa biashara, utuletee financial plan yako, tutaiassess ili tuweze kukufikisha kule. Sasa wakati mwingine unakuta huu upembuzi yakinifu haufanyiki vizuri, business plan na yenyewe haifanyiki vizuri, financial plan katika kampuni husika.
katika kampuni husika.
Kwa hiyo matokeo yake sasa utajikuta unaingia kwenye biashara afu baada ya muda.
Mnawashauri ama nyie?
Tunawashauri na ni sehemu ya kazi yetu kuhakikisha kwamba tunawashauri.
Sasa majukumu mengine
Kwa hiyo majukumu mengine sasa pia vile vile katika usalama tunaangalia viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege lazima na vyenyewe pia vile vile tuvihakiki, tuvithibitishe.
Tuthibitishe na tunavipa leseni. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo tunaangalia uwezo wa huyo mtoa huduma wa viwanja vya ndege, tunaangalia wataalamu waliokuwa nao kwa masuala ya kitaalamu amekaaje, tunaangalia ujenzi wa viwanja vya ndege kama unakidhi matakwa ya kiambatisho cha 14 cha mkataba wa Chicago na sheria zetu za ndani zinazohusu viwanja vya ndege. Lakini tunaangalia na masuala mengine, visual aids ambazo zinafunga masuala ya taa na nini zimefungwa, physical. Kwa sababu wakati mwingine kiwanja cha ndege lazima tujue kinataka kujengwa wapi. Je, hapa panastahili kujengwa ama la? Kwa hiyo vyote hivyo tunaviangalia katika
Na labda ni mambo gani ambayo mnaangalia zaidi kwa sababu miji yetu bado inakuwa, viwanja vinapotaka kujengwa, mambo gani ambayo mnaangalia, vigezo hasa ambavyo vinatumika?
kigezo kikubwa kwanza ile environmental impact assessment, athari za mazingira kwanza hiyo imeshafanyika. Ikishafanyika sasa, sisi cha msingi kwanza tunaangalia ile hali halisi ya lile eneo kama linaweza kukubalika kuwezwa kujenga uwanja wa ndege. Kuna mambo mengi ambayo tutataka kujihakikishia kwamba hayataleta athari ya operations za ndege. Kwa hiyo
Labda kama kwa kifupi, labda kama yapi, umezungumzia issue ya mazingira, lakini mengine labda kama japo kwa uchache,
kwa mfano eneo kwa labda kama kuna milima milima sana, tunaweza kusema ili eneo kutokana na hii milima milima inaweza kuwa ni hatarishi. Au kunaweza kuwa na mazingira mengine tunasema obstacles labda ziko nyingi. Lakini kama eneo halina mazingira liko vizuri, kimsingi tunaweza kutoa. Lakini na masuala mengine ya kiudongo udongo, wataalamu wataangalia masuala ya udongo pia vile vile, kwa sababu lami hizi za kwenye viwanja vya ndege unaweza ukazitandika, lakini mazingira ya ule udongo labda ni majimaji, afu baadaye inaanza kuleta shida. Kwa hiyo wana namna ya kuangalia wataalamu wetu hawa ambao ni wakaguzi wa viwanja vya ndege.
labda Bwana Johari, mna lipi ambalo mna labda mnalifanyia tathmini? Kuna baadhi ya viwanja vya ndege kikiwemo kile kiwanja cha Mwanza na viwanja vingine, unakuta wakati wa mvua unakuta lile eneo labda la kurukia ndege unakuta maji yamejaa kiasi kwamba zingine inakuwa labda inahatarisha usalama wa ndege yenyewe. Maeneo kama hayo ambayo tayari mnaona kwamba hivi viwanja vinajaa maji, taratibu gani ambazo mnazifanya?
Kwa wakati mwingine kuna changamoto la mambo ya kiuchumi. Tunaweza kuwa tunatoa ushauri hasa kwa mfano mzuri uliotoa uwanja wa ndege wa Mwanza. Mwisho wa siku tunatarajia kwamba yule mtoa huduma wa kile kiwanja cha ndege ahakikishe kwamba kama ni runway iwe na mazingira ambayo isiweke maji wakati wa mvua. Yaani mvua ikinyesha basi isiwe na mazingira hayo. Kwa hiyo wakati mwingine kulingana na mazingira yetu hilo linakuwa ni changamoto kidogo, na pengine labda niseme ni miongoni mwa changamoto tunapozungumzia miundombinu ya viwanja vya ndege katika nchi yetu. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunapojenga hivi viwanja, hasa tunapozungumzia runway iwe na ijengwe katika mazingira ambayo isiweze kuweka maji kama ulivyosema. Lakini labda niseme tu jambo lingine la mwisho ambalo tunadhibiti katika usalama ni swala la huduma za uongozaji ndege namna zinavyoendeshwa. Lakini tunapotoka huko sasa tuzungumze udhibiti wa
Labda samani kwa kifupi kidogo hapo katika huduma, umesema huduma za uongozaji ndege kivipi?
Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni taasisi ambayo inatoa huduma za uongozaji ndege. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba ndege inavyotoka, ili iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima ipewe hiyo huduma iweze kuongozwa. Isipopata hiyo huduma itakwenda kugongana na ndege nyingine. Hao waongozaji ndege sasa wanakuwa wameiangalia anga, kwa hivyo wanakuwa wanajua, wana taarifa zote za kwamba huyu yuko wapi, huyu yuko wapi. Kwa hiyo ataweza kumuongoza huyu aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, asigongane na mwingine yeyote.
Sana nyingine.
Kwa hiyo huduma hiyo tunaitoa sasa, lakini lazima iangaliwe sasa hii huduma namna inavyotolewa, je, inakidhi viwango vya kimataifa kwa mujibu wa utoaji wa huduma za uongozaji ndege.
Asante sana Bwana Johari, tutaendelea na kipindi hiki cha Tunatekeleza. Utufahamishe kwa undani zaidi namna ambavyo mnaongoza ndege kupitia kama nyinyi Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Mtazamaji, kipindi hewani ni Tunatekeleza, na leo hii tunaye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, si mwingine bali ni Bwana Hamza Saidi Johari, ambaye kwa kifupi tayari umeshafahamu namna ambavyo TCAA inafanya kazi, majukumu yake hasa ni yapi, na tuangalie makala fupi kuhusiana na mamlaka hii, na tukirejea utafahamu mengi zaidi kuhusiana na TCAA. Karibu.
Ya teknolojia yanayotokea katika usafiri wa anga na kumudu ushindani, TCAA inajiweka katika muonekano mpya. TCAA, Protect, Motivate, Inspire.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA ilianzishwa mwaka 2003 kwa sheria ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Lengo la kuanzishwa kwa mamlaka hii ni kuwa na chombo huru cha kudhibiti usafiri wa anga, huduma za viwanja vya ndege pamoja na huduma za kuongoza ndege. Aidha, uanzishwaji wa mamlaka ulikusudia kutekeleza sera ya kitaifa ya kuruhusu nguvu ya soko kusimamia uendeshaji wa shughuli za kibiashara katika usafiri wa anga. Mamlaka ina majukumu ya kisheria pamoja na udhibiti wa masuala ya kiusalama na kiuchumi na kutoa huduma za uongozaji ndege. Mamlaka ina jukumu la kukagua viwanja na vyombo vya usafiri wa anga, yaani ndege za abiria na za mizigo. Pia kuhakikisha ndege hizo zina ubora unaohitajika katika kutoa huduma kwa watumiaji. Hali kadhalika, mamlaka ina jukumu la kusimamia waongoza ndege, marubani na wahandisi wa ndege wanaokuwa na vigezo na masharti stahiki. Mamlaka ya Anga Tanzania pia ina jukumu la kusimamia ubora wa karakana za kukarabati ndege pamoja na usajili wa ndege katika karakana kwa ajili ya ukarabati wake. Katika kuhakikisha usalama wa usafiri wa anga, eneo lingine ambalo mamlaka husimamia ni ubora wa viwanja vya ndege kuanzia katika hatua ya ujenzi na utoaji wa huduma. Udhibiti wa uchukuzi wa anga ni jukumu linalofanywa na mamlaka ambapo huangalia uwezo wa makampuni katika kutoa huduma za anga na kutoa leseni za kibiashara. Mamlaka pia inadhibiti huduma za ardhini kwa makampuni yanayopewa zabuni za kutoa huduma hizo kwa kuhakikisha ubora wa makampuni hayo kiuchumi na kiusalama. Huduma za ardhini hujumuisha ukaguzi wa abiria, mizigo, mafuta ya ndege na vyakula katika ndege. Huduma za uongozaji wa ndege ni jukumu lingine linalofanywa na Mamlaka ya Anga nchini katika viwanja vyote nchi nzima. Mamlaka imejipanga katika uwekezaji wa miradi kama vile kununua rada 4 za kuongoza ndege, kukamilisha uwekaji wa mitambo ya kisasa ya kuongoza ndege na kufuatilia safari za ndege nchini, kuweka na kuboresha mitambo ya mawasiliano kwa njia ya redio baina ya waongoza ndege na marubani. Mamlaka ya Anga kwa usimamizi bora wa usafiri wa anga.
Na mabadiliko ya teknolojia yanayotokea katika usafiri wa anga na kumudu ushindani, TCAA inajiweka katika muonekano mpya. TCAA, Protect, Motivate, Inspire.
Na kipindi bado tunaendelea na tunaye mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya usafiri wa anga Tanzania, Bwana Hamza Saidi Johari. Bwana Johari, ulikuwa unatufahamisha upande wa uongozaji wa ndege, tufahamishe zaidi.
Asante sana. Kama nilivyosema ni kwamba Mamlaka ya Usafiri wa Anga ina jukumu la utoaji wa huduma za uongozaji ndege, kwa maana ya kwamba tunatoa huduma za uongozaji ndege katika anga letu lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ili uweze kutoa huduma hii ni lazima uweze kuwa kwanza na wataalamu ambao wa maana ya waongozaji ndege ambao wanaweza kutoa hizo huduma, lakini lazima uwe na na miundombinu, kwa maana ya kwamba mitambo na mifumo ambayo itaweza kusaidia utoaji wa hiyo huduma. Kwa hivyo labda tu niseme tu kwamba Mamlaka ya Usafiri wa Anga malengo yake sasa makubwa sasa hivi tunapozungumzia serikali ya awamu ya tano na mambo ambayo tunayatekeleza ili kuhakikisha kwamba tunatimiza ile azma ya kuwa ya serikali ya kuwa nchi ya uchumi wa kati na nchi ya uchumi wa viwanda mwaka 2025.
Ya serikali
Kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha ile miundombinu ya kutoa huduma za uongozaji ndege. Na miundombinu hii unaweza kutoa huduma za uongozaji ndege kwa kutumia mifumo ya mawasiliano ya redio ya kawaida. Ndege unakuwa huioni, lakini unawasiliana nayo kwa mawasiliano ya redio, uko wapi, basi ambayo ndio tunaitumia sasa hivi, na tuna rada pia moja ambayo iko pale Dar es Salaam, lakini kwa kiasi kikubwa utoaji wetu wa huduma ni kwa kutumia mawasiliano ya redio.
ambayo ndio inatumika hivi sasa ama tunaitumia hivi sasa?
Mawasiliano ya redio unakuwa humuoni, lakini unawasiliana naye, unamuongoza mpaka anafika anapotakiwa kwenda.
Sawa.
Lakini unaweza ukatoa huduma ya uongozaji ndege ambayo ndio inakuwa na tija zaidi kwa kutumia mifumo ambayo inaangazia, tunasema surveillance, kwa maana ya kwamba ndege unakuwa unaiona. Kwa hiyo kwenye mifumo ya surveillance tunazungumzia mifumo kama ya kusimika mifumo kama rada. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina rada moja ambayo imefungwa katika kiwanja cha Julius Nyerere International Airport mwaka 2002. Na kwa kawaida maisha ya rada ni miaka 12. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba rada ile maisha yake yalishakuwa yameshapitwa na muda, na gharama za kuihudumia ile rada zimekuwa kubwa zaidi kutokana na kwamba ni ya muda mrefu.
Yes.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kubadilisha ile rada.
Kwa hiyo sasa hivi haifanyi kazi kabisa, lakini sio kwa kiwango ambacho kinatakiwa.
Inafanya kazi, inafanya kazi, sio kwa kiwango ambacho tunatarajia, kwa sababu tunataka kwenda na kasi ya kuhakikisha kwamba tunataka, tunapozungumza kuwa nchi ya uchumi wa kati, sio kitu cha masiara, ni kitu ambacho tunahitaji kuwa serious.
Sasa Bwana Johari, tunatokaje hapo
Kwa hivyo sisi kama mamlaka tulishafanya utafiti, ulishafanyika siku nyingi tu kwamba sisi kama nchi, ili uweze kuongoza ndege katika mazingira hayo, kwa maana unaziona
badala ya kutumia redio?
baada kwa maana ya kuwa na mifumo ya rada, nchi hii tunahitaji kuwa na rada nne, kwa maana ya moja ifungwe Dar es Salaam, moja ifungwe Kilimanjaro, moja ifungwe Mwanza, moja ifungwe Mbeya. Kwa ukifunga hizi nne unakuwa na tunasema total surveillance, yani coverage yote ya anga letu unaweza kuiona. Kwa maana yake sasa ni kwamba utaweza kutoa huduma za uongozaji ndege kwa ufanisi, kwa maana unaziona. Changamoto ya utoaji wa huduma kwa mfumo wa mawasiliano ya redio, anaweza kukuambia mimi niko huku, kumbe kibinadamu hayuko huku, yuko upande mwingine, na wewe ukamclear ukasababisha ajali. Lakini kwenye survey, kwenye mifumo ya rada, hata akikwambia yeye yuko huku, kumbe yuko huku, wewe unamuona, utamwambia kwamba wewe uko huku.
Unamuona pia. Sasa hizo mnaweka lini kama mamlaka? Umesema Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Kilimanjaro.
Tulishatangaza zabuni, na baada ya kutangaza zabuni mshindi ameshapatikana. Tuko kwenye hatua za mwisho. Mradi huu utatumia miezi 18.
Kuanzia lini?
Tunatarajia kusaini mwezi huu wa 7. Kwa hiyo miezi 18, lakini tumeshazungumza na mzabuni aliyeshinda kwamba ajitahidi kuhakikisha kwamba anatumia miezi 14 au ameshamaliza mradi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu katika sheria za usafiri wa anga duniani na taratibu, nchi jirani ambayo ina mifumo bora inaweza ikakasimiwa anga la nchi nyingine kuliongoza kama nchi hiyo nyingine mifumo yake bado iko duni. Na kama mlivyosikia siku za karibuni kwamba kuna taifa la nchi jirani linaomba kukasimiwa anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liongoze. Mpaka hapo Jamhuri haina hii mifumo hiyo ya kisasa.
Kwa sababu haina hiyo mifumo. Sasa labda kabla ya kwenda mbele zaidi, Bwana Johari, tufahamishe katika mradi huu wa kuweka hizo rada nne, umegharimu kiasi gani? Hizo rada mmenunua kwa kiasi gani pia?
Mradi huu gharama ya ile rada itakuwa ni euro milioni 22 ambayo ni sawa na bilioni 43.
Kwa rada zote nne
Kwa rada zote nne za Kitanzania, bilioni 43 kwa rada zote nne.
bilioni 43.
Na kwamba labda tu niseme kitu ambacho ni cha msingi sana, ningependa Watanzania waelewe umuhimu wa mradi wa rada. Katika mfumo wa mawasiliano ya redio, unapokuwa unaziongoza ndege kwenye mawasiliano ya redio, standard ni kwamba kati ya ndege moja na ndege nyingine, standard ni kwamba lazima ziwe dakika 10. Kwa maana kati ya ndege hii na hii huwezi kuziweka bumper to bumper, kwa sababu si unaziongoza, zinakatiza zinaenda kusini au zinakatiza zinapita ile anga ya juu. Kwa hiyo kati ya hii na hii lazima kuwe na dakika 10. Na kwa kawaida, kwa wastani, ndege inaruka inatumia dakika 1 kwenda maili 8. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba kwenye hizo dakika 10 kati ya ndege hii na hii ni maili 80. Yaani kutoka ndege hii mpaka ndege hii hapo lazima kuwe na maili 80 ndio kuwe na usalama vizuri.
Nafasi uiachie.
Hiyo ni mifumo ya redio ya mawasiliano.
Na kwa rada
Lakini tunapokwenda kwenye rada sasa, wao wanazungumza maili kwamba standard kati ya ndege moja na ndege nyingine ni maili 10. Huyu mweke hapa ni maili 10. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwenye maili 80 zile za mfumo wa mawasiliano ya redio, maili 80, wewe kwenye rada utazipanga ndege 8. Kwenye zile maili 80 wewe unazipanga 8, wakati kule wewe unazipanga 2 tu. Kwa hiyo kama ndege moja mimi naitoza $1,000, ina maana kwenye mfumo wa rada na ziko 8 ni $8,000, wakati huku mimi ningekusanya $2,000. Tunazungumzia mapato. Na kwenye serikali ya awamu ya 5 ndio tunazungumza hicho. Tunataka,
kwa hiyo unataka kuniambia au kumwambia mtazamaji ni kwamba mradi huu rada zitakapoanza kufanya kazi kama nchi kuna pato ambalo pato zuri tuseme ambalo litapatikana.
matarajio ni kwamba mapato, ukusanyaji wa mapato katika masuala ya uongozaji ndege, tunazungumzia air navigation services, yatadouble kama sio kutriple.
Labda kwa hilo tukisalia hapo, unaweza ukatupatia mfano kwa japo kwa uchache, kwa mfano kama kwa sasa ambapo rada moja inatumika ambayo iko Dar es Salaam, lakini pia umesema haifanyi vizuri sana. Kama nchi pato tunapata kiasi gani mfano labda kama kwa mwaka, na katika hizi rada nne ambazo umesema endapo zikifanya kazi, kwa sababu kila ndege ambayo itakuwa inapita katika anga ya Tanzania inalipa kwa kutumia hiyo nani rada, tunatarajia kiasi gani pia cha fedha?
Labda tu nizungumze kwenye tunatekeleza nini sisi tunafanya kama mamlaka. Malengo makubwa ya serikali ya awamu ya 5, moja ya jambo ambalo ni la msingi kabisa ambalo tunasisitizwa ni kuboresha mapato, kukusanya mapato. Sasa kwenye mwaka 2013 14 tulikuwa kwenye bilioni
Bilioni 36 mapato kwa mwaka ambayo yanalipwa na haya mashirika ya ndege ama
36 kama kwa mamlaka kutoka kwenye vyanzo vyetu. Vyanzo vikuu ni hayo hizo tunaita air navigation charges, tuna na vyanzo vingine.
sawa.
Mwaka 2014 15 tukapanda 15 16 sasa ambapo ndio unaianza kuiona serikali ya awamu ya 5, tukapanda kutoka bilioni 46 tukaenda kwenye bilioni 57. Kwa hiyo unazungumzia ongezeko la bilioni 11.
Na hilo ni ongezeko la
Lakini hapo ni maboresho ambayo ni kwenye mifumo tu ile ya ndani, mifumo ya ndani.
ni mifumo
Mwaka huu ambao tunaumaliza tunafunga na bilioni 64. Sasa tutakapokuwa na mifumo ya rada tuna expect kudouble. Kwa hiyo tunazungumzia bilioni 128 kwenda juu zaidi
ambazo zinakuwa zinatokana na makampuni ya ndege ambayo yatakuwa yanalipa.
ambayo yanaruka, kwa sababu nimekupa mfano mwepesi kabisa wa namna ambavyo unaweza kuzipanga ndege ngapi kwenye nautical mile kadhaa unapotumia mifumo ya rada. Na
Sasa kwa upande wa wataalamu tunao ambao wanaweza kutumia hizo rada.
wataalamu tunao, wataalamu wetu tunao ambao wamejifunza rada, lakini katika huu mradi wa rada ambao tunakwenda nao, yule mzabuni aliyeshinda tumemwekea pia vile vile afundishe wataalamu 33. Hilo ni jambo ambalo tulimkuwa tumemwekea kabisa, kwa sababu tunataka hawa wataalamu lazima wawe na uwezo wa kuongoza, kwa sababu sasa zitakuwa 4.
na zitakuwa kwenye vituo vinne. Kwa hiyo tumemwekea 33, na 33 ile tuliiweka baada ya kufanya mchanganuo kujua mahitaji yetu tunahitaji wataalamu wangapi. Halafu baada ya pale sasa sisi mamlaka tumejiwekea utaratibu mzuri tu wa kuhakikisha kwamba sasa tutakuwa tuna fungu la kuhakikisha, kwa sababu yale mafunzo ni endelevu tu. Yeye ata train au 33, lakini baada ya pale sisi tutakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa train.
Na baada ya hapo, maana umesema rada kwa kawaida inatumia miaka 12. Hizi mkizifunga tayari mnajiandaa kwa maana kwamba baada ya miaka 12 kununua rada zingine, ama ni nini ambacho kitafanyika?
Ndivyo biashara ilivyo ya rada. Lakini kwa matarajio na projections zilivyo, sisi ndani ya miaka minne tutakuwa tulisharudisha ile hela na faida zaidi. Tutakuwa tulisharudisha ile hela na faida zaidi. Ingawa wengine wako optimistic zaidi kwamba wanafikiria ndani ya miaka 3, lakini sisi tutakuwa conservative kwa kusema kwamba ndani ya miaka 4. Kwa hiyo baadaye hapo wewe unakula faida tu. Mimi niseme tu kwamba ndugu mtangazaji, anga ni hela, airspace ni money. Tumekuwa kwa muda mrefu hatujaweza kujikita zaidi kuhakikisha kwamba tunatumia anga letu kugenerate pesa.
Labda kwa upande wa athari ya kutokuwa na rada, labda utufahamishe pia, kuna ndege zozote ama makampuni yote bila kuyataja kijina ambayo yamekuwa hayatumii anga ya Tanzania kwa sababu hakuna rada, yanaamua kupitia labda anga za nchi zingine jirani?
Ni swala la kawaida tu kwa mimi kama ni rubani au ni shirika la ndege fulani, mimi ningependa kuruka sehemu ambayo iko salama, nitaongozwa vizuri, niweze kukatiza hiyo anga vizuri. Ndege hizi zinazoruka angani zina tabia sawa kabisa na ndege hai. Ndege hai watakwenda kutua sehemu ambayo kuna mtama, kuna vyakula ambavyo watakula, utawakuta wengi. Na ndege hizi ziko hivyo hivyo maeneo ambapo kuna miundombinu, maeneo ambapo kuna viwanja vya ndege vya kuridhisha, vinakidhi mahitaji yao, zitakuja kwa wingi. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tunataka tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira ambayo yatakaribisha hizi ndege kwa wingi, aidha kama zinatukatiza au kama zinatua, tutuweke hiyo mazingira hayo, na ndio majukumu makubwa ya mamlaka ya usafiri wa anga.
Vipi kwa upande wa ushirikiano na mamlaka zingine? Mfano majuzi nimeona kwamba nyie kama mamlaka mmeingia ushirikiano na mamlaka ya anga ya China. Mkurugenzi, nilikuona pale mmeweka baadhi ya mikataba umesaini. Ushirikiano wenu ukoje na mamlaka za anga hizi zingine? Kwa sababu kama inaonekana kigezo cha kutokuwa labda na rada ambayo ndio teknolojia ya kisasa inasababisha pia marubani ama makampuni ya ndege yanaona kwamba hapa hamna usalama ambao tunautaka, ambao tunafikiria sisi tunautaka katika biashara kimataifa. Sisi kama ama mamlaka hii ya Tanzania upande wa kimataifa inakuwa katika sura ipi?
Nikizungumzia hilo ulilozungumza la mahusiano na China. China wenzetu kwenye teknolojia wako mbali, sisi bado tuko nyuma. Na Wachina wale wana kampuni yao ambayo inaitwa CETC ambayo yenyewe imebobea katika utengenezaji wa miundombinu ya masuala haya ya uongozaji ndege. Na bahati nzuri sana ni kwamba kampuni ile inaubia na kampuni ambayo imeshinda zabuni ya kutengeneza mifumo ya rada. Kwa hiyo serikali ya China yenyewe ni kwamba kwa sasa hivi katika makubaliano yale ni kwamba wataipatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pesa za kiasi cha dola milioni 1 kupitia shirika la usafiri wa anga duniani la ICAO. Na kwa sababu Tanzania juzi juzi imetoka kufuzu mtihani ukaguzi ule wa kimataifa, basi rais wa ICAO ameridhia kwamba pesa hizo ziletwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tutazitumia zile pesa kuboresha ni grant, sio mkopo, ni pesa ambazo wamezitoa.
Kwa Tanzania ni mkopo ama ni fedha tu ambayo imetolewa ambayo umefikiria kufanyia nini kama mamlaka?
Kuna mpango wa tunaita ADSB upande wa magharibi, ni mitambo na yenyewe pia vile ambayo inasaidia hii mitambo ya rada kwenye kuangazia upande wa magharibi, na tuna mpango wa kufunga mifumo ya ardhini kwenye kiwanja cha ndege cha Zanzibar, tunaita instrument landing system. Kwa hiyo tutaweza kuzitumia hizo kwenye miradi hiyo miwili bila kutumia pesa yoyote kutoka kwenye mamlaka. Na tukikamilisha hiyo, kwa maana hiyo sisi masuala ya miundombinu katika sekta ya usafiri wa anga tutakuwa tumemaliza. Sisi itakuwa zaidi ni kujikita zaidi katika kuhakikisha kwamba tuna maintain na baki kwenye ubora wake, Tuna train wataalamu wetu wanaweza kufanya hiyo kazi. Lakini labda mimi ningependa tu niseme kitu ambacho cha msingi kabisa ambacho katika mipango hii ya serikali ambapo mamlaka tumeweza kufanya na serikali kwa ujumla ambacho imeweza kufanya. Mamlaka hizi za udhibiti huwa zinakaguliwa kimataifa, kuangaliwa uwezo wake wa kudhibiti na kusimamia sekta. Na jumuiya, shirika la usafiri wa anga duniani limeweka viwango kwamba wakija kukagua na zile max wanazokupa upate 60% kwenda juu. Ni kama mtihani vile.
Sawa. Kwa Tanzania hali ikoje?
Kwa hivyo sisi Tanzania tulipokuja kukaguliwa, ukaguzi mkubwa uliofanyika mwaka 2013, baada ya ukaguzi ule matokeo yetu hayakuwa mazuri. Kama nchi tulipata 37%.
Na ni kwa nini 37?
Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki tulikuwa ndio wa chini. Ni miongoni mwa ndio kama vile nilivyoeleza, watakaangalia sheria yako ya usafiri wa anga, wataangalia unavyodhibiti, wataangalia unavyosimamia hayo mashirika, unavyosimamia viwanja vya ndege.
Waliainisha vitu gani labda? Wapi tulilegalega mpaka tukapata 37?
Tulilegalega kwenye maeneo mengi. Ukishapata 37% kwenye maeneo mengi tulilegalega. Kwa hiyo sasa sisi mkakati wetu sasa, serikali ya awamu ya tano ilipoingia na malengo ambayo tulikuwa tumepewa kama taasisi ni kwamba kuhakikisha kwamba tunaikwamua nchi kutoka viwango duni vya 37% kwenda kwenye viwango vile vya kimataifa vya 60% au kwenda juu.
Sawa.
Mimi hayo ndio majukumu nilikuwa nimepewa kwamba lazima uhakikishe unakwenda juu ya pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka jana ule ilikuwa ndio waje kutukagua, ikabidi tuombe muda kidogo ili tuweze kujipanga vizuri. Na bahati nzuri tulikubaliwa. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 4 ndio tumekuja kufanyiwa ukaguzi mkubwa wa kimataifa, kupimwa uwezo wetu kama nchi na namna tunavyoweza kusimamia hii sekta.
Na matokeo yalikuwaje?
Matokeo ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata 64.7% ambayo ni juu ya ile 60% ambayo imewekwa kimataifa.
Tuseme ni mara mbili na tofauti na ile 37.
Sawa kabisa, kwa 100%. Lakini kuna eneo moja yule aliyepashwa kuja kukaguliwa hakuweza kuja, eneo la uchunguzi wa ajali ambalo nalo tumejipanga vizuri na asilimia lina max 10 lile halijakaguliwa kabisa, tutataarifiwa lina max kama 10.
Na yeye atakuja lini? Mtataarifiwa.
Kwa hiyo tukikaguliwa na lile, nafikiri pengine tutakuwa kwenye 70%.
Na vitu gani ambavyo wewe kama mkurugenzi mmevifanya pamoja na wafanyakazi wenzako kutoka kwenye zile asilimia 37 mpaka hizi 64? Ni vitu gani ambavyo mlifanya hapo?
Vitu vikubwa tulivyofanya ni kufanyia kazi yale mapungufu tuliyokuwa nayo ambayo tulibainishwa nayo. Wakisha kukagua wanakuambia mapungufu yako ni eneo haya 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 na haya na haya, na wanakuelekeza namna. Kwa hiyo mnatengeneza tunaita corrective action plan. Kwa hiyo corrective action plan ndio ambayo tumejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi mapungufu yote katika maeneo ya sheria. Sheria yetu ya mamlaka ya usafiri wa anga ilipelekwa bungeni, na kwa niseme tu niwashukuru waheshimiwa wabunge, nishukuru wizara na kila mdau, wizara ya sheria ambao walitusaidia kuhakikisha kwamba vile ambavyo tulikuwa tunaomba kwamba virekebishwe viliweza kurekebishwa. Kwa hiyo sheria tulirekebisha kwenye mamlaka, masuala ya wataalamu tuliweza kuyafanyia kazi, masuala ya viwanja vya ndege, maeneo yote yale ambayo yalikuwa na mapungufu tuliyafanyia kazi kweli kweli, na ilibidi tuinvest, na ndio maana tumeweza kupata matokeo hayo mazuri. Na niseme tu kwamba kwa kupata matokeo hayo mazuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefuzu sasa kupata tuzo ya kimataifa ya rais wa ICAO, kwa sababu wanapokuja kukagua wakakuta kwamba umeboreka kwa zaidi ya 25% kutoka matokeo ya awali, unafuzu kupata certificate hiyo ambayo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya usafiri wa anga Profesa Makame Mbarawa atakwenda kupokea tuzo hiyo mwezi Novemba kule Montreal.
Mmejipangaje kama mamlaka msirudi kule kwenye 37?
Hatutaki kurudi kwenye 37. Sisi kama mamlaka tunaangalia nchi kama Singapore ambao wao matokeo yao wanacheza kwenye 93%, 98% kwenda juu. Sisi hatutarajii kurudi nyuma. Tunatarajia watakapokuja tena mtatukuta kwenye 85 na kuendelea. Ndio maana ya kuwa nchi ya uchumi wa kati.
Na nini athari ambayo endapo ukiwa chini ya asilimia 60?
Ukiwa chini ya 60%, athari zake ni kwamba ndege zitapungua, watu wataanza kuwa na mashaka na wewe, kwa sababu makampuni ya ndege wataanza kuwa na mashaka na wewe kwamba huna uwezo mzuri wa kuweza kudhibiti usalama, kwa hiyo anahofia kuja kwako.
Mfano ambapo tulikuwa na 37 makampuni ya ndege.
Nchi kama DRC kwa mfano, usafiri wa anga uko chini kwa sababu Uwezo uko chini. Kwa hiyo uwezo ukishakuwa chini, huwezi ukavutia hayo mashirika ya ndege yakaja. Serikali inataka tuvutie mashirika ya ndege yaje kwa wingi, watalii waje. Sasa watakuja vipi kama uwezo wa mamlaka ya usafiri wa anga wa kuhakikishia usalama wao ndege zile uko chini? Kwa hiyo matokeo yake inakuwa na athari kwa ndege kuja, itaathiri utalii, itaathiri mapato ya nchi, itaathiri mambo mengi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tunakuwa kipaumbele.
Kwa upande wa marubani, kama mamlaka mnahusika vipi pia?
Marubani kama nilivyosema, kwenye udhibiti wa usalama tunadhibiti. Kwa hiyo marubani tunaangalia sifa zao, wana sifa gani, wamesoma vyuo gani, afya zao, kwa sababu marubani sisi tuna ndani ya mamlaka tuna medical assessors. Kwa hiyo wanawa assess afya zao kila baada ya muda. Rubani anatakiwa awe na afya njema muda wote. Tukiona kwamba kuna tatizo, tunaweza tukazuia leseni yake mpaka hapo afya yake itakapokaa sawa. Kuangalia muda wanaofanya kazi, wasifanye kazi masaa mengi zaidi, lazima wapumzike. Kwa hiyo kwenye marubani tunaangalia hiyo, na kitu tunaangalia na namna wanavyoendesha zile ndege kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu za nchi. Tuhakikishe kwamba wanaendesha vile vyombo kwa mujibu wa taratibu, records zile na kumbukumbu mbalimbali zinawekwa kwa mujibu wa taratibu.
Kuna baadhi ya vyuo ambavyo vipo pia hata hapa Dar es Salaam, mkurugenzi bila shaka utakuwa umeviona, ambavyo vinatoa elimu hii ya urubani. Vyuo vingine unakaa unaviangalia kidogo unakuwa kama una mashaka kidogo, lakini kwangu mimi ambaye nimejaribu kuona na baadhi hata ya wananchi pia wamekuwa wakiona wanajiuliza, hapa wanafundisha urubani. Hivi vyuo mmeviona na mmeridhika na mafunzo ambayo wanayatoa na hata vifaa, kwa sababu kuna vifaa lazima wawepo nani kwa ajili ya kufundishia pia.
Nikutoe tu mashaka ndugu mtangazaji, maeneo mengine ambayo tunadhibiti ni vyuo vya ufundishaji. Kwa hiyo vyuo vile na vyenyewe pia vile tutavithibitisha na kuvipa vyeti kwamba vimepasishwa kutoa huduma hizo. Kwa hiyo vyuo vyote hivyo ambavyo unavyosema tumevithibitisha na tumevipasisha kwa mujibu wa yale mafunzo, aina ya mafunzo wanayoyatoa. Kwa hiyo tunavipasisha na tunavisimamia kila baada ya muda tunavisimamia. Na sasa hivi tuna chuo chetu cha taifa cha usafirishaji, National Institute of Transport, na wao wana mpango wa kutoa mafunzo ya urubani, mafunzo ya wahandisi, na tunakwenda nao vizuri kwenye zile hatua za uthibitisho, zile hatua tano tunaziita. Hatua ya kwanza tumemalizana nao vizuri, ya pili tumeenda vizuri, ya tatu tumeenda vizuri. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya nne ile ya demonstration. Tukimaliza tunaenda hatua ya tano. Chuo cha usafirishaji kikishapata cheti kile kitakuwa ni mwafaka zaidi, kwa sababu ni chuo kikubwa, chuo cha serikali, na sisi kama mamlaka tuko determined kufanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba ili sasa tuondoe, kwa sababu sisi tuna mfuko ule wa kufundisha marubani ambao tunao kama mamlaka, na tunatangaza zile nafasi marubani wanaomba. Sasa tunavyoenda kuwapeleka kule labda Afrika Kusini au Ethiopia au wapi, ni ghali mno. Kwa hiyo mimi kwangu itakuwa nafuu nikiwapeleka chuo cha usafirishaji. Kwanza hela itazunguka humu humu ndani, lakini pia vile vile gharama zao ni nafuu. Tuliangalia ile mitaala yao.
Lakini hitaji lenyewe la marubani kwa sasa likoje, hususan kwa wazawa?
Hitaji la marubani ni kubwa mno. Tuna upungufu wa marubani, tunahitaji idadi ya marubani iongezeke kwa kiasi kikubwa. Labda niseme tu hilo ndio changamoto tuliokuwa nalo, changamoto la wataalamu hasa marubani na wahandisi ni changamoto ambayo tulionayo kama taifa. Kwa hivyo
Katika hiyo changamoto inahusika na tumekuwa tukishuhudia baadhi ya ndege, unaona kwamba wanaoziendesha ni raia wa kigeni na unakuta ni za hapa hapa Tanzania.
ndio
Inahusisha kwamba ndio ukosefu wa wataalamu ama ni nini?
inahusisha hasa kwa mashirika ya ndege ambayo ni binafsi. Mashirika ya ndege binafsi mara nyingi ataangalia na bima na nini, ataangalia mambo mbalimbali, atajikuta yeye mara nyingi angependa amchukue rubani ambaye ana uzoefu zaidi kutoka nje. Lakini mimi nipongeze tu serikali kwa jitihada zake mahususi kabisa za kuhakikisha kwamba shirika letu la Air Tanzania limerudi sasa kwa kasi, linarudi kwa kasi katika nafasi yake, kwa sababu shirika la ndege la taifa tunasema National Airline, wao Hawaangalii sana hayo.
Nimerudi.
Wao zaidi ni kuhakikisha kwamba wanazingatia kuona kwamba wazawa wanaajiriwa zaidi, tofauti na mfanyabiashara binafsi ambaye yeye ana malengo tofauti.
Na tangu labda shirika lianze, unaona katika ofisi yako ambayo nyewe mnasimamia masuala ya usafiri wa anga, ATCL imeleta chachu gani
Mimi niseme tu kwamba ni pongeze ya Tanzania kwa sababu kwa kipindi ambacho sasa wamekuwa na uongozi mpya na hasa serikali ya awamu ya tano sasa baada ya kuja na shirika sasa kupewa msukumo mpya, yale malalamiko ambayo tulikuwa tumeyazoea kuyapata sijayasikia. Lakini hata utoaji wao wa huduma sasa hivi umeboreka sana, umeboreka sana.
kwamba umeboreka? Kwa sababu tunakimbizana pia na muda, mkurugenzi mkuu, kuna malalamiko ambayo pia yamekuwa yakitolewa kwa wateja katika makampuni mbalimbali ya ndege, ucheleweshwaji, labda ndege inachelewa na saa nyingine wapate taarifa sahihi. Nyie kama mamlaka mnahusika kwa lolote na hilo?
Tunahusika kwa maana ya kwamba mamlaka ya usafiri wa anga ina jukumu la kuhakikisha kwamba inalinda maslahi ya watumiaji wa huduma za usafiri wa anga. Na katika sheria zetu tuna regulations kabisa ambazo zimelinda haki za watumiaji wa abiria, watumiaji wa huduma za usafiri wa anga wanapokuwa wanatumia hizi huduma, na tumeainisha kabisa viwango vya fidia wanapopata hayo madhara. Na tunafanya hii kazi kwa karibu kabisa na baraza la watumiaji wa huduma za usafiri wa anga ambao wao ndio moja kwa moja wanaanza kuyashughulikia hayo matatizo kule mwanzoni, kama ndege imechelewa au mzigo umeharibika, umepotea au madhara yoyote yanayohusiana na uchukuzi, wanayashughulikia kule. Kama wanashindwa kuyamaliza, yanakuja kwetu sasa kama mamlaka ya usafiri wa anga ambayo sasa inakuwa kama mahakama. Lakini pili ni kwamba pia vile vile katika maeneo hayo tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba haya mashirika yanazingatia sheria. Haya mashirika yatambue sheria hizo ambazo nilizosema. Kama ndege yako inachelewa, abiria ana haki ya kupata taarifa.
Labda ni taratibu gani sasa zinatumika, kwa sababu usafiri wa ndege ni usafiri wa haraka, na wengine unakuta wanasafiri kwa sababu wanawahi labda katika mikutano mbalimbali, anawahi katika labda usaili, lakini unakuta ndege inachelewa mpaka ule muda wa usaili unapita, hajui anafanya nini. Taratibu gani ambazo anapaswa kufanya labda mpaka kulipwa hizo kama ni fidia?
Tunachosema tu kwamba mtoa huduma au shirika la ndege anawajibika kwa madhara ambayo amemsababishia abiria. Kwenye masuala ya ucheleweshaji anawajibika kwa kiwango cha tunatumia terminology tunasema special drawing rights, lakini ambazo ukizipeleka kwenye dola za Kimarekani zinakwenda kwenye dola 6,000 ambayo ni sasa na karibu milioni 12. Sasa mtumiaji wa huduma za usafiri wa anga kama amepata madhara hayo, anachotakiwa mara moja kulalamika kwa kuandika kwa mtoa huduma husika, ana kopi kwenye lile baraza la watumiaji na kwa mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga. Na sisi tunapopata hilo lalamiko, mara moja tunaiamrisha shirika la ndege husika liweze kulipa fidia, na wanalipa.
Lakini imeonekana kama ni tabia fulani, hatujui kama ni tabia ama ni matatizo tu labda ambayo yako nje ya uwezo, ambayo yamekuwa yakielezwa katika viwanja vya ndege. Unakuta unaambiwa ndege inatoka saa 4, baadaye tena wanakuambia itatoka saa 5, saa 6. Kwa hiyo unajikuta kuanzia saa 4 asubuhi mpaka mchana unakuta unasubiria ndege, na kuna mifano ambayo iko hai kabisa. Unakuta abiria alitarajia labda kuondoka asubuhi, lakini anajikuta anaondoka jioni. Na wanasema tu kwamba ni matatizo labda ya kiufundi au matatizo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Hili na lenyewe mkurugenzi, sio kwamba imefika kati labda kuna baadhi ya makampuni imekuwa kama ni tabia au na nyewe mna hakika kwamba hizo dharura wanazosema mna hakika kwamba kweli ni halisi ama ni lugha?
Tunayafanyia kazi. Kuna dharura ambazo ni halisi, ambazo unajua kama nilivyosema pale mwanzoni, kuruka juu ni hatari sana. Kwa hiyo kama ndege inaweza kuwa na hitilafu ndogo tu ikawaka taa pale ya mlango, hata kama umefunga lakini imewaka, rubani hawezi kuruka.
Sasa kwenye mazingira kama yale hataweza kuruka. Kwa hiyo kuna sababu zipo za msingi, lakini zipo sababu zingine ambazo si za msingi. Kwa hiyo tunachosema tu kwamba zile sababu ambazo si za msingi wanawajibishwa, na sisi tunachowaambia tu wananchi kwamba kama umepata matatizo ya namna hiyo, wewe hakikisha kwamba unawasiliana, unawasilisha malalamiko yako kwa shirika la ndege na kwa baraza lile na kwetu sisi. Tukishapata hayo, sisi tunajua kwamba ndege hii hapa haikuruka kwa sababu gani, tunajua tu. Kwa hiyo tukishajua tutakuwajibisha. Kuna mashirika tumeyapiga mafaini mengi tu kwenye masuala hayo, na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ili kuweza kuhakikisha kwamba makosa ya kiuzembe hayatokei.
Na hizo faini kama kiasi gani? Labda inaweza ikawa labda ni faini ambazo ni ndogo ambazo wanaona kwamba tutalipa, lakini tofauti na kiasi ambacho wangepata kwenye biashara.
Kuna faini, lakini sisi interest yetu ni kile anachokipata abiria. Labda tu niseme tu kwa abiria, kama ni ucheleweshaji wa ndege kama nilivyosema, sasa hivi tunazungumzia dola 6,000.
$6,000.
Dola 6,000.
Wanakusikiliza mkurugenzi, watu wataanza kufuatilia ndege zikianza kuchelewa kuanzia kesho.
Dola 6,000 unazungumzia kama ni ucheleweshwaji wa ndege. Kama ni upotevu wa mizigo tunazungumzia dola 1,500. Kama ni mzigo tu umepotea tunazungumzia dola 1,500. Kwa hiyo utaipeleka kwenye pesa za Kitanzania. Kama ni ajali, watu wamejeruhiwa, death and bodily injuries, tunazungumzia dola 120,000 na kuendelea. Kwa hiyo hivi vitu ndio ambavyo baraza kule wanavisimamia, lakini sisi ile sheria ndio tuna enforce ile kuhakikisha kwamba huyu analipa. Na yapo mashirika sitaki kuyataja, yamekuwa akifanya hivyo, yakilipa hizo fidia na matatizo mengi yamekuwa yakitatuliwa.
Alikuwa fidia.
Lakini sasa sisi tunaweza kuimpose penalty kama regulator kwamba hapa wewe ulikuwa mzembe, kwa mujibu wa sheria zetu tukakupiga na penalty.
Mnamtoza. Okay.
Yule utamlipa, lakini bado utalipa na penalty.
Na nyie pia wana nani? Okay.
Na huo utaratibu ambao tunataka tuhakikishe kwamba tunausimamia, na malalamiko haya yamepungua sana kwa sasa hivi.
Sasa na kama mamlaka sasa ya usafiri wa anga mnajitathmini vipi katika kipindi hiki? Umeshatuambia mnatarajia kufunga rada 4. Mnajiona kwamba mnaenda katika hatua zipi katika kuboresha huduma?
Nafikiri tunajitathmini kwamba tunakwenda vizuri, hasa nikizungumzia kwa sababu unajua haya mambo uweze kufanya vizuri unahitaji fedha. Kwa hiyo nikizungumza ile trend ya ongezeko la mapato, nilizungumza pale mwanzo tumetoka milioni 46 tukaenda bilioni 46, tumekwenda bilioni.
Kwa kifupi sana mkurugenzi, maana muda umeshatukimbia tayari.
Sawa, niseme tu kwamba tuko vizuri sana kimapato. Kwa hiyo unapokuwa vizuri kimapato, malengo yote ambayo tumejipangia tutaweza kuyatekeleza vizuri. Kwa hivyo matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inaboreka. Sekta ya usafiri wa anga sasa itatoa mchango wake unaostahili katika kutimiza ile azma kuu ya kuwa taifa lenye uchumi wa inawezekana.
Nchi ya viwanda. Asante sana Bwana Hamza Saidi Johari, mkurugenzi mkuu kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Mtazamaji, bila shaka umefahamu mengi ambayo mamlaka hii inafanya kazi na hata mipango yake, na wewe kama abiria ambaye unatumia usafiri wa anga umefahamu pia haki zako, nini ambacho unapaswa kukifanya kuhakikisha kwamba unasafiri salama, na hata kama kuna changamoto mbalimbali, sehemu gani ambayo unapaswa kufika ili uweze kutatuliwa matatizo yako. Mimi ni Edward Kondela na kipindi hiki ni cha Tunatekeleza ndio ambapo kinafikia ukingoni kwa siku hii ya leo. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 mpaka saa 2 na siku ya Alhamisi kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30, na kinakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na kutakia siku njema.
Asante.
Karibu tena.